Matatizo ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo unapokutana na tatizo la aina lolote, chukulia kama njia ya kufikisha kwenye mafanikio yako, na usichukulie kama ukuta wa kufanya kushindwa kuyafikia mafanikio yako. Kwa hiyo usiogope unapokuwa unapitia matatizo. Usiogope unapokuwa unapitia shida ya aina yoyote. Jambo la muhimu ambalo unapaswa kulitambua, don't speak too much about problems. Acha kuongelea zaidi kuhusu tatizo, ongelea zaidi kuhusu suluhisho la tatizo. Hakika utakwenda kutoka katika tatizo kwa haraka zaidi. Jambo la pili ambalo linaweza kusaidia kuhakikisha unakwenda kutoka kwenye tatizo kwa haraka zaidi, amini kuwa the problem is not big than yourself, kwamba tatizo haliko juu ya uwezo wako, tatizo lipo chini ya uwezo wako. Mara nyingi unapokuwa na fikra kuwa na tatizo lipo chini ya uwezo wako, itakusaidia kuweza kuondokana na tatizo ulilonalo kwa haraka zaidi. Jambo la tatu ambayo inaweza kusaidia kuondokana na tatizo ulilonalo, hakikisha unajiamini. Kuwa na self belief, jiamini. Kumbuka, kujiamini ndio funguo pekee wa mafanikio yako. Kwa hiyo unapaswa kujiamini kuwa tatizo lipo ndani ya uwezo wako. Jambo la tatu, ondoa hofu ya kushindwa. Ondoa hofu ya kushindwa. Remember, the fear of failure is the barrier of success. Mara nyingi hofu ya kushindwa ni kikwazo kikubwa sana cha mafanikio yako. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na tatizo ulilonalo, hakikisha unaondoa hofu ya kushindwa. Na mara nyingi unapokuwa na tatizo, usikubali kunyamaza, usikubali kukaa kimya. Kuwa mtu wa kuwashirikisha watu. Usikae na tatizo. Leo kumekuwa na ongezeko la watu kuwa na matatizo ya afya ya akili na wengine kujiua kwa sababu wanakuwa na matatizo zeni hataki kuwashirikisha watu. Kwa hiyo kuwa mtu wa kuwashirikisha watu unapokuwa na tatizo. Na ili uweze kutoka kwenye tatizo ulilonalo, jambo la kwanza ni kukubali kuwa una tatizo. Kuna watu wanakuwa na matatizo lakini hataki kukubali kuwa una tatizo. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye changamoto au tatizo ulilonalo, kubali kuwa una tatizo. Pili, washirikishe watu. Usikae kimya. Ongea na watu unaowaamini. Talk to the trust people. Washirikishe tatizo lako. Tatu, jitoe. Kuhakikisha unalikabili tatizo lako. Jitoe kifedha, jitoe kiakili, kuhakikisha unapambana kutoka kwenye tatizo unalo. Jitoe, sacrifice. Nne, hakikisha unalikabili tatizo. Likabili tatizo. Mara nyingi unapolikabili tatizo na kufanya uweze kuvumbua suluhisho la tatizo. Kwa hiyo mbinu hizo zitakusaidia kuhakikisha unakwenda kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Bila kusahau ya kuwa ili uweze kuondokana na tatizo ulilonalo kwa haraka na wepesi wa hali ya juu, don't speak too much about problem. Speak too much about solutions. Acha kuongelea zaidi kuhusu tatizo, ongelea zaidi kuhusu suluhisho la tatizo. Usiongelee nani kafanya, ongelea nifanye nini ili niweze kuondokana na tatizo ulilonalo. Pili, the problem is not bigger than yourself. Amini kuwa tatizo haliko juu ya uwezo wako, tatizo liko chini ya uwezo wako. Tatu, hakikisha unajenga tabia ya kujiamini. Self belief. Jenge hali ya kujiamini. Mara nyingi unapojiamini ndio funguo wa kutoka kwenye tatizo ulilonalo, na kujiamini pekee ndio funguo wa mafanikio yako. Na nne, hakikisha unaondoa hofu ya kushindwa. Remember, the fear of failures is a barrier of your success. Siku zote hofu ya kushindwa ni kikwazo kikubwa sana cha mafanikio yako. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo.
Ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki